Anapendeza eh.
Mheshimiwa Ayubu ameeleza hayo alipokuwa akifungua mafunzo ya wiki 3 ya uzalishaji wa bidhaa mbalimbali kwa wanachama wa SACCOS ya jimbo la Fuoni yaliyofanyika katika ukumbi wa CCM jimbo la Fuoni, wilaya ya Magharibi B. Amesema kuwa wakati umefika sasa kwa wajasiriamali kuzalisha bidhaa nyingi na zenye ubora ili kuwa na mzunguko mkubwa wa kibiashara na kuweza kufikia malengo ya serikali ya kuwa na uchumi wa kati ifikapo mwaka 2020 kuanzia ngazi ya kitaifa na mtu mmoja mmoja. Aidha, ameahidi serikali ya mkoa Mjini Magharibi itasimamia kuhakikisha vikundi vya uzalishaji wa bidhaa zinapiga hatua kubwa za kimaendeleo hadi kufikia kuwepo kwa viwanda vidogo vidogo ili kutoa fursa zaidi za ajira na kuacha kutegemea bidhaa kutoka nje ya nchi.
Lakini mimi nitasema kidogo kwenye haya mawili, suala la uhifadhi kwa maana ya packaging na suala la masoko. Na nayasema haya kwa sababu ni moja katika eneo ambalo tuna changamoto kubwa sana. Kwa baadhi ya bidhaa ambazo zinazalishwa ndani ya maeneo yetu, nyingi zao hazina tatizo la upatikanaji na uzalishaji.
Akisoma risala kwa niaba ya wanachama wa SACCOS ya Fuoni, Bi Farashu Musa amesema kuwa uendeshwaji wa mafunzo hayo ni miongoni mwa ahadi zilizotolewa na mbunge na mwakilishi wa jimbo hilo kwa kuahidi kutoa jumla ya shilingi milioni 31 za uendeshaji wa SACCOS hiyo, ikiwemo kupatiwa mafunzo ya biashara, ufugaji, kilimo, utengenezaji wa bidhaa mbalimbali pamoja na upigaji chapa.
Tunawashukuru sana viongozi wetu kwa kutekeleza ahadi zao kwa vitendo ambazo zinaonekana wazi wazi, ikiwemo hii ya mafunzo ya uzalishaji wa bidhaa. Aidha, mafunzo haya yatatusaidia katika kufanya shughuli zetu kwa ufanisi mkubwa na kupelekea kujikwamua na hali ngumu inayotukabili.
Naye mkufunzi wa mafunzo hayo ndugu Ezekiel Kadede ameshauri wajasiriamali wa Zanzibar kubadilika kutokana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kutumia kilimo cha kisasa greenhouse ili waweze kuzitumia rasilimali wanazozalisha nchini kwa kutengenezea bidhaa mbalimbali.
Vitu vyote ambavyo vinatumika zimeandikwa made in Uganda, made in Kenya, made in Malawi, lakini sio ni za kwetu. Kwa nini? Na ndio sababu ninaomba yale yote ambayo utakuwa umepata hapa kama na ni masomo yatekelezwe, yao ni viwanda ambavyo vitu kutoka Zanzibar pia vipatikane nje.
Mheshimiwa Ayubu pia alipata fursa ya kuangalia bidhaa mbalimbali zilizotengenezwa na wajasiriamali wa SACCOS hiyo zikiwemo sabuni, mafuta, jam, unga wa uji na nyinginezo. Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.